بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Safar mwaka 1440، katika darsa ya kitabu صريح السنة الإمام الطبري رحمه الله تعالى بشرح الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. لفكية قول المصنف رحمه الله قال: فلم يخل جل ثناؤه أحدا من مكرم رسله ومقرب أوليائه من محنة في عاجلة دون آجلة، ليستوجب بصبره عليها من ربه من الكرامة ما أعد له. Allah subhanahu wa ta'ala hakumwacha yoyote katika viumbe wake wakarimu, katika mitume wake na vipenzi vyake katika mawalii, isipokuwa aliwaonja na mitihani, ili kwa subra watakayokuwa nayo juu ya mitihani aliyowapata wapate ule utukufu aliyowaandalia Allah subhanahu wa ta'ala waja wake wema. Wa min almanzilati ladayhi ma katabahu lahu, kile cheo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia peponi akipate. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala humwandikia mja wake cheo kikubwa sana peponi, kiasi ambacho amali yake haiwezi kumfikisha, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah hatoacha kumpa mitihani ili asubiri katika mitihani yale amfikishe katika ile daraja aliyomwekea ya peponi. Kwa huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamwandikia mja wake daraja ya peponi, amali zake haziwezi kumfikisha, lakini ukaona ana kila aina ya mitihani na Allah akampa subra katika mitihani iliyompata, ikawa ni sababu ya kufikishwa katika zile daraja za juu za peponi. Na ndiyo maana ukaona mitume wa Allah ndio waliokuwa na mitihani mikubwa kuliko mtu yote mwingine. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ashaddu an-nas bala, watu wanaopata mabalaa na mitihani zaidi al-anbiya, ni mitume wa Allah. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha kila anayejifananisha zaidi na mitume wa Allah basi atapata mitihani zaidi. Na mwanadamu atapewa mitihani kulingana na anavyoshikamana na dini yake. Ikiwa ana ukakamavu katika dini yake, shuddida alayhi, Allah ndiyo humpa mitihani zaidi ili udhihiri ukweli wake katika kile alichoshikamana nacho. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wadhania watu watawachwa hivi hivi waseme tumeamini kisha wasipewe mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin. Allah subhanahu wa ta'ala sema tuliwaonja wale waliokuwa kabla yao, Allah atawajuza wale ambao ni wakweli na wale ambao ni waongo, watajulikana. Kwa hii mitihani Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ni lazima itampata, na zaidi kila akiwa mtu mwema Allah humuonja zaidi na mitihani, sio kwa sababu ni mtu duni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la, ni kwa sababu ya cheo kikubwa alichomwekea Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Na kila akipata mtihani ndio azidi kupandishwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ja'ala ta'ala jalla wa ala dhikruhu ulama kulli ummati nabiyyin ibta'athahu minhum warathahu min ba'dihi والقوام بالدين بعد اخترامه إليه وقبضه. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuondoka mitume aliyowatumiliza katika kila umma, akajaalia kuna warithi baada ya wao kuondoka. Warithi hao ni wanaovyuoni wanaoisimamia hii dini na kuileta upya baada ya kufariki na kuondoka kwa mitume. Adhabina an urahu wa asbabihi walhamina an a'lamihi wa shara'ihi. Hapa tutapita haraka kwa sababu tutaeleza tena katika sharh, kwa hiyo tutapita kidogo kwa haraka. Qala wan-nasibina dunahu liman baghahu wa haddahu ad-dafi'ina anhu kaida ash-shaytani wa dalalahu. Hao wanaovyuoni Allah subhanahu wa ta'ala amewajaalia ni watetezi wa dini yake kutokamana na wale wanaotaka kuichafua. Na Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kwa kila aliyempa ilmu, latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna, mutaibainisha hii ilmu kwa watu wala hamtaificha. Na katika hili ni wajibu kwa mwanawachuoni kubainisha haki anayojua kwa dalili za Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati wowote akiificha ilmu wakati hana sababu za kimsingi katika hilo, basi amebeba mzigo mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Anayeficha ilmu baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha na kuiweka wazi, hawa malipo yao Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, walaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na walaaniwa na kila mwenye kulaani, kwa sababu ya kuificha ilmu na haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ni amana juu yao, jambo ambalo wengi katika watu leo twalizuia na kulificha kwa kuchelea watu. Kuna watu waijua haki wasizungumze, na Allah amewapa ilmu. Yote ni kwa sababu kuwa fulani na fulani watakasirika nikilizungumza jambo fulani. Mtu achunge hii aya, ulaika yal'anuhumullah, isije ukaingia katika laana ya Allah subhanahu Ta'ala, wal iyadhu billah. Faddalahum bi sharafi al-ilm, Allah amewafadhilisha watu hawa kwa utukufu wa ilmu. Ilmu ya kisheria ni sharaf, ilmu ya Quran na Sunna ni utukufu hapa duniani na kesho akhira. Kinyume na baadhi ya watu wanavyotizama hii ilmu. Kuna wengine hudhani kuwa hakuna anayetafuta ilmu ya kisheria isipokuwa labda mtu ambaye hana shughuli ya kufanya. La wallah, hii ilmu ni tukufu hapa duniani na ni tukufu kesho akhira. Na wenye elimu hapa duniani watatambulika na elimu zao kesho akhira. Waqala alladhina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fahadha yawmul ba'th, mpaka siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala awatambulisha waqala alladhina utul ilma wal iman, kuwa ni watu wa elimu. Na hapa duniani wao ndio sababu baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ya watu wengi kutoangamia katika huu ulimwengu. Tizama katika kisa alichotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala cha Qarun, kuwa alipotoka katika nyumba yake akiwa na watumwa wake na mali zake nyingi, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun, wale wanaotaka uhai wa dunia wakasema ya laiti na sisi tungekuwa na kama kile alichopewa nani Qarun. Tena wakamuona ana bahati kubwa sana, innahu ladhu hadhin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala, tizama hapa, aeleza msimamo wa waliokuwa na ilmu. Waqala alladhina utul ilma waylakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulqaha illa as-sabirun. Ole wenu, msitamani hicho mnachokitamani, msikitamani. Malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kwa yule mwenye kufanya mema hapa duniani, na hata likumba hilo na thawabu hizo kubwa isipokuwa mwenye kusubiri. Mwisho wake ilikuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala sema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Qarun alizamishwa yeye na majumba yake chini ya ardhi. Wale ambao jana walitamani kuwa kama yeye, fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams yaquluna wayka anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula amanna Allahu alayna la khasafa bina wayka annahu la yuflihu al-kafirun. Tizama msimamo wa wanawavyuoni katika tukio kama hili. Hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wao ni sababu ya wengi katika watu kutoangamia, bali kubakia kwao ndiyo kubakia kwa huu ulimwengu, na kuondoka kwa wanawavyuoni katika huu ulimwengu ni dalili za kukaribia kuondoka ulimwengu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. حديث في الصحيحين من حديث عبد الله بن عمرو العاص. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja katika dalili za kiyama ni kufa kwa wanawavyuoni. Kila akifa mwanawachuoni mmoja ndiyo kiyama chazidi kukaribia. Kwa kubakia kwao ni kubakia kwa ulimwengu. Allah amejalia kubakia kwa wanaovyuoni ndiyo kubakia kwa ulimwengu, na kila anapoondoka mwanawachuoni ndio watu wakaribia na kiyama. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wakarramahum biwaqari al-hilmi waja'alahum lid-dini wa ahlihi a'laman, ay anna ad-dina yu'rafu an tariqihim.
Dini hujulikana kwa kupitia njia ya wanaovyuoni, watu wakawa wataongoka kwa mwongozo wanaotoa wanaovyuoni. Walilislami walhuda manaran walilkhalqi qadatan walilibadi a'immatan wasadatan ilayhim mafza'uhum 'inda alhaja. المقصود يعني إذا احتاجوا معرفة الدين، wakihitaji kujua dini hurejea kwa wanaovyuoni. وبهم استغاثتهم عند النائبة لا يثنيهم عند التعاطف والتحنن عليهم سوء ما هم من أنفسهم يولون، ولا تصدهم عن الرقة عليهم والرأفة بهم قبح ما إليه ونسقت يأتون سيو ما يأتون، يأتون محرما منعهم طلب جزيل ثواب الله فيهم وتوخيا طلب رضا الله في الأخذ بالفضل عليهم. Mengine إن شاء الله تعالى tutaeleza tukiwa tusoma sharh إن شاء الله. قال الشارح حفظه الله: قول المؤلف رحمه الله: فلم يخل جل ثناؤه أحدا من مكرمي رسله ومقرب أوليائه من محنة. المعنى أن الأنبياء والرسل امتحنوا، mitume manabii na mitume walipata mitihani. فليس أحد هناك من الرسل الذين كرمهم الله إلا امتحنا، hakuna yeyote katika mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatukuza kwa kuwapa utume isipokuwa walipata mitihani. Wal awliya'u ba'dahum kulluhum imtuhinu, na mawalii baada yao wote hao walipata mitihani. Fala ahada yaslamu min almihna, hakuna yeyote anayesalimika kutokamana na mitihani. Idh sunnatullahi alimtihan lirrusul wal anbiya wal awliya almuqarrabin, ni njia alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa mitihani na kuwaonja mitume wake na manabii wake na mawalii, watu wema walio karibu yake. Hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kuikwepa. Na kila ukiisha mtihani huja mtihani mwingine, na mtihani vile utakavyokuwa mkubwa, alhamdulillah, huwa kuna mwisho wake. La muhimu ni ubakie imara katika msimamo wa haki, lakini hakuna mtihani utakaoendelea milele, la. Huja ule mtihani kisha ukapita, watu wakasahau, watu wakasahau hata kama umepita ule mtihani. Kwa mambo yako ukamwona mtu atikiswa na haswa walinganizi watikiswa na mitihani kweli kweli, lakini kisha Allah subhanahu wa ta'ala akauondoa ule mtihani. Mwenye kuwa na subra na kuwa na thabat katika haki, basi mfano wake kama tulivyotaja ni kama kuchomwa kwa dhahabu ikabakia khalis, ile safi ndiyo ikabakia yang'aa kabisa, na ule uchafu ukaondoka. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Uchafu utaondoka tu, mabua yale ya maji, ule uchafu ule unapokuja maji taka ile, zile taka huondoka, kile kinachowanufaisha watu kikabakia. Hii ni mifano uipige Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hizi fitan zinapokuja na mitihani inapokuja, ule uchafu usafishwe, wakabakia wale wa kweli peke yao.
قوله في عاجلة دون آجلة يعني ما خلا أحد منهم إلا وأصابته محنة. Hakuna yeyote yule ambaye atasalimika kutokamana na kupata mtihani. فالرسل المكرمون وهم أفضل الناس ثم المقربون من الأولياء كل واحد منهم امتحن في عاجلة دون آجلة. Wote hawa wamepewa mitihani, mitume wa Allah ambao ni wabora katika watu, mawalii wa Allah, wote hao wamepata mtihani hapa duniani. Kesho akhira watakuwa ni watukufu watakaokirimiwa kwa subra waliokuwa nayo. Limadha mtahanahu Allah, asema kwa nini Allah amewapa mitihani? Qala almuallif rahimahullah liyastawjiba bisabrihi alayha min rabbih min alkaramati ma a'adda lahu. Hadhihi alhikmatu fi alibtila annahu idha sabara nala almanzilata al'azima. Hikma ya Allah kuleta mitihani ni kuwa mja akisubiri katika mitihani inayompata, kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atapata daraja kubwa sana. Walkaramata allati a'addaha Allah lahu, utukufu ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia. Walihadha falanbiya arfa'u an-nas manzilatan fil janna. Tizama, mitume ndio wenye daraja za juu kabisa peponi. Kwa nini? Kwa sababu ndio waliopata mtihani zaidi kuliko watu wote. فالنبي صلى الله عليه وسلم له الوسيلة وهي أعلى بيت ومنزلة في الجنة. Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa alwasila, na ndiyo nyumba au cheo cha juu kabisa peponi. Hakuna atakayefika hapo isipokuwa mja mmoja tu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Janna pengine labda nikupa mfano wake, al-ahram, zile mwazita pyramid. Unaona vile iko pyramid, kila ukipanda juu yale mawe yake yapungua, sio mpaka mwisho la bakia moja tu. Sasa kwa karibu, ili uelewe mfano wa pepo ni hivyo, kwa kila ikiwa chini ile daraja ya pepo watu ni wengi zaidi, kila daraja zikipanda juu watu wazidi kupungua, mpaka mwisho itafikia daraja anayekaa katika daraja hiyo ni mtu mmoja peke yake, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wasila ni daraja fil janna, na kuwa ile daraja la yanbaghi li ahadin, hata ipata yoyote ile daraja illa wahid, moja tu peke yake ndio atakayepata ile daraja. Na Mtume sallam alikuwa akisema wa arju an akuna ana huwa, na mimi natarajia kuwa mimi ndio nitakuwa katika daraja hiyo, alayhi salatu wassalam. Wasaqfuha arshu arrahman, na sakafu yake daraja hii ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu katika pepo ya Allah watakuwa katika daraja mbalimbali, ingawa kila mmoja peponi atajiona kuwa yuko katika daraja ambayo hakuna mfano wake. Bimaana Allah atamridhisha katika ile sehemu atakayokuwa. Lakini wapo ambao daraja yao ni juu sana. Wakati baadhi ya watu wa peponi watakuwa kila Ijumaa wakimuona Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi. Kuna wengine kila siku humuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa daraja zao zilivyo juu. Allah amewainua daraja za juu sana subhanahu wa ta'ala. Sallallahu yaj'alna min ahli aljanna. Lidhalika umirna ba'da al-adhan an naqul اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. قال حلت له شفاعتي يوم القيامة.
Mwenye kusema haya maneno huyo ataipata shafaa yangu siku ya Kiyama. Bimaana umemwombea Allah subhanahu wa ta'ala ampe Mtume sallam alwasila, ambayo ndiyo daraja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya juu kabisa. Faida: بعض العامة يزيد في الاستفتاح يقول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. قبل أبو بعض العامة يزيد يقول آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، والدرجة الرفيعة زيادة لم ترد، hii ni ziada ambayo haikupokelewa. Kadhalika innaka la tukhlifu almi'ad pia haikupokelewa, haikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. كما أن بعض العامة يزيد في الاستفتاح يقول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، فيقول ولا معبود سواك. Ongeza kama vile kwa mfano katika dhikri ya baada ya salamu, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ukaona baadhi ya awam, hata baadhi ya maimamu wa misikiti ambao hufanya zile adhkar kwa sauti baada ya sala, utawasikia wakisema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam tabarakta rabbana, mpaka mwisho kule, kisha sema faadkhilna birahmatika dar salam. Almuhim, yani lazima wazidishe, lazima wazidishe juu ya kile ambacho Mtume sallam amefundisha. Pengine mtu aweza kusema kuna ubaya gani? Ubaya huko. Nafikiri nyote mwajua hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, ikiwa sikukosea, ni Abi Dharr alipofundishwa ile dhikri ya kulala na Mtume sallam, akamwambia wa binabiyika alladhi arsalta. Baada ya kumaliza Mtume sallam kumfundisha akamwambia a'id, soma hiyo dhikri nilokufundisha. Abu Dharr akaisoma, alipofika wa binabiyika alladhi arsalta akasema wa birasulika alladhi arsalta. Kuna rasul hapa na nabii, sawa? Na rasul ni arfa daraja min an-nabii, daraja yake iko juu zaidi kuliko nabii. Qala lahu an-nabi sallam la qul wa binabiyika alladhi arsalta. Mimi sikukufundisha hivyo. Kama ingelikuwa ni mtu wa leo akisikia hii hadithi bila ya kuambiwa ni Mtume sallam aseme salala, kuna ubaya gani jamaa? Tena watu wa kwetu, kuna ubaya gani jamaa? Ikiwa kalima Mtume sallam amekataza ibadilishwe, amwambia la, mimi nimekwambia wa binabiyika alladhi arsalta, ma qultu laka wa birasulika, mimi nimekwambia wa binabiyika alladhi arsalta. Badilisha hapa, rejea pale pale, usiweke chako, weka hivi vilivyokufundisha. Sasa ikiwa rasul na nabii Mtume salama hakuridhia, kutaridhiwa maulidi na itima jamaa, hii itakuwa ni kubwa zaidi. Ufanye ibada nzima, wacha kubadilisha neno, kitu kipya katika dini ukakiongeza. Mimbabi aula kuwa hili jambo litakatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb, kwa kaona waongeza wala maabuda siwaka, wa hadha ghalat, ili ni kosa. Fa inna la ilaha ghayruk hiya nafsuha la maabuda siwak, ndio maana yake. Ukisema la ilaha ghayruk na ukisema la ilaha ghayruka kisha ukasema wala maabuda siwak, yote maana yake ni moja, lakini jamaa wakaongeza mimi makosa. Al-ilahu huwa al-ma'bud waziyadatu la asla laha, ilah ndiyo yule anayeabudiwa, na hii ziada waliongeza haina msingi wowote. Na masha Allah, awam wengi wana uwezo wa kuhifadhi bid'a, lakini adhkar za sunna hawajui kuzihifadhi. Wengi utaona wamehifadhi mambo ya uzushi, Yani adhkar za uzushi wamehifadhi, lakini ukimleta katika adhkar za sunna akwambia vichwa vishachoka hivi, vishachoka, mbona uzushi umejaa mwingi katika vichwa vyenu? Jipinde ufahamu adhkar alizofundisha Mtume SAW sallam, kwa sababu tumezoea sisi kunwa maji machafu, tukinywa maji safi tuumwa na matumbo, kisha wasema una kutu katika matumbo yako. Hukuambiwa uwe na kutu, tumbo lako lisafishe, kula msaala. Sunna isafishe akida yako, sunna ikusafishe mwenendo wako, sunna ikusafishe ibada yako unayoifanya. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.